Yes, natumaini ubuheri wa afya kabisa. Karibu sana kuangazia taarifa zetu katika magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Ni Bahigezi TV, nami ni Andrew Baigezi Nemia. Usisahau kusubscribe, like hivi na kucomment bwana. Nikianza na gazeti la Uelekeo Sport nasema kwamba yajayo yanafurahisha. Suluhu Academia, Dr. Samia azunganisha Simba na Yanga kuna wafadhili wao. Ndio taarifa kubwa zaidi, na inaonyesha picha pale Dr. Samia akiwa na wale watoto wa Samia Academia na picha nyingine. Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi. Na gazeti la Uelekeo kabisa tena katika ukurasa wa mbele nasema kwamba Kizimkazi imeitika kwa nini? Una uwezo wa kamata nakala yako hiyo uweze kujua, na hapa ikionyesha picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika sherehe za Kizimkazi ambazo zimefanyika kwa Zanzibar mwaka huu alipozaliwa Mama Samia Suluhu Hassan. Unaweza ukakamata kiundani zaidi ukaweza ukajua kwamba ni kwa nini bwana. Habari Leo nasema kwamba polisi yaanika sababu mauaji ya kutisha Zanzibar, yafikiria kuanzisha mwendo kasi. Na taarifa nyingine inasema kwamba uchunguzi wa kina wa afande umefanyika. Ni ile taarifa ya ulawiti uliofanyika ikimhusisha mmoja wa maafande. Kamata nakala katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mzalendo linasema Kizimkazi la viwango, Majaliwa atangaza neema kwa wakulima. Kamata nakala yako uweze kujua kwa nini ametangaza neema hiyo na ni wapi na sababu ni zipi ambazo zimepelekea yeye kusema hivyo. Gazeti la Mzalendo pia katika ukurasa wa nyuma ni Fadul aipiga hesabu kali Fountain Gate. Kumbuka leo watakuwa kiwanjani wakicheza Simba dhidi ya Fountain Gate katika NBC Premier League, na hapo inaonyesha picha ya wachezaji wa Simba na picha ya kocha wa Simba Sports Club ikimuonesha pale bana. Hiyo ndio taarifa kubwa zaidi katika Mzalendo Sport. Lakini gazeti la michezo inasema kwamba Yanga mauaji Azam nje. Azam yeye ametoka katika mashindano ya Champions League ambapo Yanga yeye bado yupo akiendelea pia katika mashindano hayo. Simba na Fountain Gate kibaruani leo, ndio taarifa kubwa zaidi. Na gazeti la Sport, Sunday Sport inaonyesha pale Yanga inasema kwamba Yanga storm into CR second round. Ni gazeti la Kiingereza, lakini pia taarifa nyingine za Pamba and Dodoma Jiji share sports ndio taarifa zipo hapo, lakini ikionyesha kwamba Diamond Platnumz Komasava Holds billionaire. Na gazeti la Mwanaspoti likimuonyesha pale Bakari Mzize shilingi bilioni 2 inasema atupia CAF Chama ahusika na mabao matano. Yanga ikimfuata Mwethiopia katika mashindano Champions League. Gazeti ya Mwananchi jalada la afande kutua kwa DPP, taarifa kubwa zaidi hiyo. Lakini polisi yafunguka vifo vya watu waliotoweka, ni kwa nini na ni wapi? Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Na gazeti la Taifa Huru nasema Ngorongoro msikubali kutumika na wenye nia mbaya. Lukuvi amesema hivyo, ndio taarifa kubwa zaidi. Na michezo, Zanzibar na Japan kushirikiana kuinua mchezo wa judo bwana, ndio taarifa hiyo. Na Zanzibar Leo nasema kama Dkt. Mwinyi awaapisha makatibu wakuu bwana. Ni Bahigezi TV, asante kwa kuwa nami.